على شرف الإسلام له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين ربي آمين. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia sala na salamu, rehma na neema Mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Na leo tumo katika siku ya Ijumaa ya mwisho kwa mwaka huu wa Kikristo. Tumo katika siku ambazo washirikina wanashtadi katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumnasibishia mtoto na kuonesha furaha yao kwa kupatikana mtoto wa Mungu. Ni maneno mazito sana. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anataja mambo kama haya kwa lugha kali sana. Takadu samawati yatafattarna minhu, mbingu zinakasirika mpaka zinakaribia kupasuka. Watanshaqu al-ardh, ardhi kutetemeka. Watakhiru jibalu hadda, na majabali nayo vile vile kutatuka. Kwa sababu gani? Anda'u lirrahmani walada, kwa watu kudai ati Mungu ana mtoto. Jambo baya sana, chukizo kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Ala al-asa wal asaf ash-shadid ittakhadha majahilun minna ada. Jambo la kusikitisha, kuna wengine miongoni mwetu wasiojitambua wanafanya kama ni jambo la kawaida na kwenda kushirikiana nao na kuwapongeza na kadha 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 kadha. Ni jambo la kusikitisha sana kwa Muislamu anayesali katika sala akasema lam yalid wa lam yulad, hakuzaa hakuzaliwa, kisha anakwenda kumpongeza yule anasema kazaa. Ni jambo la kushangaza sana, ni jambo la mtu anafanya ambaye kwamba hajitambui. Hii siyo mada, lakini kwa sababu ni siku hizi tunazinduana tu. Sisi mada yetu leo ni kuelezana mambo manne ambayo kila mmoja anayaweza kuyafanya akaingia peponi. Bishara ya Mtume Mwenyezi Mungu kwamba mambo haya manne kila mmoja aweza kuyafanya na atakayafanya, Mtume Mwenyezi Mungu anasema kwamba ataingia peponi, kama ilivyokuja hadithi ya Imam Muslim, hadithi nambari ya 1028, juzuu ya pili, ukurasa 713. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa na kawaida kila baada ya sala, na mara nyingi hasa alfajiri, na ikipita kipindi saa 1, 2, 3 asubuhi hivi, anakaa na baadhi ya masahaba zake na kuzungumza nao na kuwauliza baadhi ya masuala. Kwa mfano, namuuliza, nani kaota ndoto miongoni mwenu? Basi kama kuna mtu kaota ndoto kahifadhi ndoto ile, anamhadithia. Kisha Mtume Mwenyezi Mungu anamueleza maana ya ndoto ile, na kama nzuri anabashiria, na kama ni mbaya anamwambia Mwenyezi Mungu amkinge nayo.
Na kadhalika. Kama hakuna kuzungumza, masahaba wanataja mambo ya jahilia, ilikuwa kadha, ilikuwa kadha, afu wanacheka, wanafurahi, walikuwa ni hivi. Sasa siku moja katika siku hizi ambazo Mwenyezi Mungu baada ya kuswali alfajiri karudi kakaa, baada ya muda kipita kipindi kidogo kimepita, lakini kabla asubuhi haikutoka asubuhi, bado asubuhi haikutoka, mchana haikufika, Mtume Mwenyezi Mungu kakaa na masahaba zake. Miongoni mwao pale kuna Umar bin Khattab radhiallahu anhu, kuna Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, kuna Ali, kuna Abu Ubaida, kuna Abu Dharri, wote wako pale wamekaa wanamsikiliza Mtume Mwenyezi Mungu siku kama ile. Akawauliza, man asbaha minkum, nani miongoni mwenu alyauma, leo, saiman, nani katika nyinyi leo kaamka na saumu kafunga? Masahaba wakatazamana pale. Umar akasema, mimi nimeamka sina nia ya kufunga leo, kwa hiyo sina nia kabisa ya kufunga. Sema Abubakar akanyanyua mkono akasema, ana ya Rasulullah, mimi nimefunga. Na bila shaka saumu hii ilikuwa saumu ya sunna, kwa sababu Ramadhani hawezi Muislamu kuulizwa umefunga hujafunga, jambo linajulikana fardhu, lakini hii ilikuwa ni sunna mpaka Abubakar Allah akasema mimi nimefunga. Mtume Mwenyezi Mungu akauliza tena, enyi masahaba zangu, man tabi'a minkum al-yawma janaza, nani miongoni mwenu leo amekwenda kusindikiza jeneza? Masahaba wakatazamana pale, hakuna hata mmoja aliyesema kwamba mimi nimewahi kwenda mazikoni. Na wakati huo maiti walikuwa wanazikwa asubuhi, mchana, jioni, usiku, wanazika watu mtu akifa. Hakuna kusubiri kitu wala kusubiri mtu. Abubakar radhiallahu anhu akanyosha mkono, ana mimi nimesindikiza jeneza leo. Mtume sallam akauliza swala la tatu, akasema faman at'ama minkum al-yawma miskinan, nani miongoni leo kampa kitu maskini, kachakula kamlisha? Nani miongoni mwenu leo tasaddaq ala miskin au at'ama miskin, kamlisha maskini? Masahaba wakatazamana. Umar kama kawaida yake akasema, ya Rasulullah, tumeamka alfajiri mbio tunakimbilia kuja kupata jamaa yako, tena tutafute maskini tena muda huo uko wapi? Mpaka alfajiri haraka tunakimbilia sala msikitini jamaa. Abubakar radhiallahu anhu akanyanyua mkono, ana ya Rasulullah, mimi leo hii nimekwenda kumtazama mgonjwa. Watu wakatazamana, hakuna kheri hata moja ambayo Abubakar inampita. Mtume salama akauliza swali lingine la nne, enyi masahaba zangu, man ada minkum alyawma maridan, nani miongoni mwenu leo kaenda kumtazama mgonjwa anauma? Ndugu ya Muislamu kasikia anauma, kaenda kumtazama, nani miongoni mwenu? Masahaba akatazamana, hakuna aliyejibu. Abubakar akainua mkono, ana ya Rasulullah, mimi nimefunga, nimekwenda kumtazama mgonjwa. Ikabidi wamtazame kwa macho mawili Abubakar, wewe bwana vipi? Haya mambo yote hakuna hata moja uliofanya, wewe umeyafanya yote na umeweza kuidiriki jamaa msikitini pamoja na Mtume sallam. Ikabidi Abubakar kidogo aeleze kwa sababu wote wapate fahamu. Akasema kwamba akhbiruni au akhbaruni anna akhi Abdurrahman ibn Auf kana indahu waja'a, nimepata habari tangu jana ujuzi kwamba ndugu yangu Abdurrahman ibn Auf anaumwa, na njia yangu nikabadilisha, nikapita kule nyumbani kwake kwanza kabla kuja msikitini, nikamtazama, nikamwona hajambo, ndo kaja msikitini, nimekwenda kutazama mgonjwa mimi. Akasema vile vile nilipofika msikitini nikaingia nikamkuta mtu anaomba ndani maskini, na mimi nimekwenda na mjukuu wangu, mtoto wa mwanangu, mtoto wa Abdurrahman ibn Abu Bakr radhiallahu anhu. Sasa Bakar ana mtoto anaitwa Abdurrahman, mtoto wake Abdurrahman. Sasa mjukuu wangu mtoto Abdurrahman ana kipande cha mkate, nikakichukua kipande kile mimi cha mkate ule nikampa yule maskini. Kwa hiyo nimetasadaka vile vile leo na nimeamka na saumu. Hapa katika riwaya nyingine Mtume Mwenyezi Mungu alimwambia Abubakar, abshir, abshir, abshir. Yani maana yake ni kwamba anambashiria pepo katika riwaya. Hadithi hii imekuja katika riwaya tofauti. Hii ni riwaya ya Imam Muslim na imekuja katika Al-Adabu ya Imam Bukhari vile vile imekuja kwamba Mtume Mwenyezi Mungu alimbashiria. Kisha Mtume akasema maneno ambayo ndo khulasa ya khutba yetu. Akasema hivi, majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna. Mambo haya manne hakuna atakayekusanya Muislamu katika siku moja.
Katika riwaya nyingine imekuja kwamba katika siku moja, walladhi biyadi, Mtume kaapa, wallahi napa. Katika riwaya ya al-Imam at-Tabarani rahimahullah akasema kwamba mambo haya manne hayakusanyiki kwa mtu mmoja, fi yaumin wahid, katika siku moja, fi mu'minin, kwa Muislam, illa dakhala aljanna, isipokuwa mtu huyu ataingia peponi. Ndugu yangu, yaangalie mambo manne mepesi kabisa: saumu ya sunna, kwenda mazikoni, na kwenda mazikoni tutataja vile vile. Labda tueleze kwanza saumu ya sunna nini faida yake na kwa nini masahaba walikuwa wakikimbilia sana. Saumu ni moja katika ibada kubwa mno kiasi ambacho kwa Mtume akasema kwamba man sama yawman fi sabilillah, wal hadithi muttafaqun alayhi, man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajhahu minan nari 70 kharifa, atakayefunga siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu lillahi ta'ala, Mwenyezi Mungu anamwepusha na jahannam na moto kwa miaka 70. Shufu ndugu yangu Muislamu, miaka 70 ni umri wako wewe na mimi. Mimi sikufika bado, 60 sijafika bado, lakini wako watu wamefika 70. Ina maana kuna mtu atafunga saumu ya kweli kweli, hasa saumu ambayo kwamba hatamsengenya mtu, hatamtaja mtu vibaya, hatotazama TV akaona mambo ya ufuska, hatoangalia barabarani, hatotukana, akachunga ulimi wake. Mtume Mwenyezi Mungu asema nini? Mwenyezi Mungu anamwepusha na moto kwa miaka 70. Tangu mtu kazaliwa mpaka anakufa anaepushwa na moto kwa sababu ya siku hii moja. Lakini saumu zetu wengi tunafunga sunna zina matatizo. Anasema al-Imam Al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin, anasema kwamba ikhtaru bisawmi, kuna watu ibilisi amewafanya talbisi, amewachezea wakadanganyika na saumu. Saumu dahra, kila baada ya muda wanafunga Alhamisi, Jumatatu, mwezi 13, 15 wanafunga saumu dahra, wa hum fiha la yahfadhuna alsinatahum, hali ya kuwa katika saumu zao hawahifadhi ndimi zao, anil ghiba, katika kusengenya watu, wa butunuhum anil haram, wala hawahifadhi matumbo yao katika haram, maana wanachukua haram na wanakula haram. Wa huwa ma'a dhalika yadhunnu bi nafsihi alkhair, na anajiona kwa sababu ya kufunga kwamba yeye kakifanya jambo moja la khairi kubwa, yale yote ni upuuzi mtupu. Fayahmilu alfaraida, anazikanyaga na kuzipuuza fardhi. Wa yatlubu nafla, na anakwenda kutafuta sunna kufunga. La yaqumu bihaqihi wa dhalika ghayatul ghurur, anasema Imam Ghazali, na huwa ni ukomo wa mtu kujidanganya na kudanganywa na shetani. Al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah katika Talbis Iblis, kitabu maarufu, akaongeza akasema kwamba wala yatahasha fi sawmihi an ghiba, wala hachungi katika sababu kusengenya watu, wala an nadhrati, wala kutazama mambo ya haramu, wala an fuduli kalima, wala katika maneno ya ufedhuli, maneno ya ujeuri, kukatakata na kusifu watu. Haifai mtu alofunga kukuwa na maneno makatakata, kubedua bedua, jeuri jeuri, haifai. Na ndio maana zamani mtu akifunga hata kuongea haongei. Rudi katika suratu Maryam, anasema inni nadhartu lirrahmani sauma falan ukallima alyawma insiya, mimi nimekusudia kufunga leo, sisemi na mtu. Hiyo ndio ilikuwa funga yao, mtu asemi na mtu. Lakini sisi tumeruhusiwa kusema. Sasa tunakwenda kusema maneno ambayo yanaharibu saumu zetu. Anasema tena al-Imam al-Hafidh Ibn al-Jawzi, waqad khayyala lahu iblisi an yasawmuka, Iblisi anamdanganya, anamfanya talbisi na kumwambia kwamba wewe saumu yako yarfa'u ithmuka, yanafuta madhambi yote madogo madogo. Wewe nenda tu, tazama watu, sengenya watu, bedua watu, tukana watu, wewe si umefunga? Umefunga. Wewe umefunga bana. Kwa hiyo una wasiwasi. Sengenya sengenya, tukana tukana, kata kata maneno, leta maneno fidhuli, wewe umefunga. Ibilisi anamwambia hivi. Wa kullu hadha min at-talbis, yote ni katika mambo ya kudanganywa na Ibilisi. Jambo la kwanza ndugu zangu ni saumu katika njia ya Mwenyezi Mungu, lakini Mtume akasema fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwa maana kwa mtu kama huyu atachunga. Na ndio maana kuna watu wengine wakifunga, wallahi nyumbani kwake hatoki, anakuambia mimi nimefunga, anachunga saumu yake. Ukiipata moja tu, miaka 70 mizima umeepushwa na jahannam na moto wa Mwenyezi Mungu. Tayib, jambo la pili ambalo tunatakiwa tulifanye ili tuweze kupata pepo ni mtu kuamka hali ya kuwa akatafuta pahala pana maziko akasindikiza jeneza.
Na hili jambo la jeneza kuna namna mbili, kuna kuswalia jeneza, kuna kusindikiza. Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi maarufu kwamba man shahida aljanaza, atakayekwenda mazikoni akafika pale hata yusallia falahu qiratu, akafika pale mpaka jeneza likasaliwa akasalia naye ana thawabu inaitwa qirat. Akasema Mtume, waman shahida hatta tudfana, na atakwenda mpaka mazikoni maiti yule akazikwa, falahu qiratani, anapata vitu qirat mbili. Masahaba wakamuuliza Mtume, wamal qiratani, hiyo qiratu kitu gani? Mtume akasema mithlu, ni thawabu mithlu jabalaini adhmaini, ni kama ukubwa wa majabali mawili makubwa. Na Mtume akipiga mfano jabali anakusudia jabali la Uhudi, jabali la Uhudi. Thawabu unapata anayekuja kuswalia maiti, akiswalia maiti kisha akaondoka hajasindikiza, anapata thawabu kama mlima Uhudi. Mlima wa Uhudi una urefu gani? Mlima wa Uhudi una urefu wa kilomita 7 upande wa kaskazini, yani kutoka hapa mpaka Manzese pale mwanzo ndio kilomita 7 hizo. Huo ndio mlima Uhudi. Urefu wake upande wa kaskazini kilomita 7, na upande wa kusini kilomita 3, na upande wa mashariki kilomita 2, na magharibi kilomita 4, na ukaenda juu 6, jumla kilomita 20. Fikiria ukubwa wa mlima huo ukiwa utamsalia maiti, ukubwa wa mlima huo ukiwa utakwenda makaburini kwenda kusindikiza, kwenda kusindikiza mpaka makaburini, unapata mara mbili. Lakini tunarudi pale pale, akusudie mtu ibada, asije mazikoni kwa sababu fulani anione, kwa sababu asijakaona mimi sikwenda, sikwenda. Akafika msikitini vile vile akaanza kuzungumza, akaleta mambo ya siasa barabarani, ufika mazikoni akana wenziwe wanaongea. La, sio namna hii. Lazima ibada ifanywe kama vile Mtume Mwenyezi Mungu alivyoamrisha. Ndio maana Mtume alikuwa anaongea na masahaba ambao wanafahamu sana maneno kama haya. Aliposikia Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, mwanafunzi wa Mtume, mwanafunzi wa Mtume Abdullah ibn Umar alisema hivi, wallahi laqad faratna fi qiratun fi qararitun kathira, ama kweli tumepitwa na milima mingi. Na kuanzia siku ile kila akisikia pahala pana maziko anakwenda kuchukua qirat. Akasema sasa, wallahi tumepitwa na qararitu nyingi sana, kumbe kuswalia maiti hali kama hii, kumbe kuzika hali kama hii, ama kweli tumepitwa. Leo Waislamu wa leo wanatangaziwa, jamani kuna jeneza, wallahi mtu anakunguta kanzu yake unatoka, hata hafahamu maana yake anafanya nini. Wallahi alazim. Juzi palikuwa na jeneza, Shekhe Imam mkuu akatangaza, wallahi na mtu mmoja, mtu wa sunna, kasimama pale anaswali baadia, huko watu wanaswali jeneza. Nikasema maskini huyu, sunna gani pale? Akasimama kapiga rakaa mbili, anaswali baadia, maana kisha ya dhuhuri, watu wanaswali jeneza. Maskini hafahamu. Jambo la pili ndugu zangu ni kuweza kusindikiza jeneza na kuswalia. Jambo la tatu, Mtume aliuliza, faman at'ama minkum al-yawma miskina, nani miongoni mwenu leo kamlisha maskini? Hapa vile vile pana tatizo. Watu wengi wanadhania kwamba kumlisha maskini ni kutafuta shilingi 20,000 kumpa, 30,000 kumpa, kumpa 100,000. Wanadhania hii ni kazi ya matajiri, sisi maskini hatuna sehemu. La, ndugu yangu, waweza kumpa mtu mkate wa shilingi 1,000 tunauzwa pale, huu mkate akala, habari imekwisha, ushapata. Abubakar radhiallahu anhu alihesabu kamlisha kwa kipande cha mkate alichokuwa nacho mtoto mjukuu wake. Kipande, fikiria mtoto mdogo, kipande cha mkate kamta mkononi, kakichukua Abubakar kampa maskini na akasema nimemlisha maskini. Sikwambii mimi ukenda wewe ukaenda kununua mkate mzima wa shilingi 1,000, vipi habari yake inakuwa? Lakini kwa sababu tumezoea kufikiria kwamba haya ni mambo ya matajiri, haya ni mambo ya watu wenye pesa, haya mambo kadha. Na kuwalisha maskini, mayatima na wengineo. Kama hapa leo tunaishi wa kuwasaidia Waislamu ambao kwamba wanapiga kambi nje ya mji Kigamboni, wanakaa kule wanasoma, wengine mayatima, ili wasaidiwe chakula cha kuwasaidia watoto wa Kiislamu, wasaidiwe chakula cha kuwasaidia, wapewe kitu ili waweze kusoma na kujikimu. Wallahi, mtu mwenye akili mambo kama haya ndio kuyakimbilia, na ndio maana Abubakar alifanikiwa. Watu wengi wanadhania kwa Abubakar labda alikuwa akapata cheo kile kwa sababu katoa mali nyingi tu. Hapana, angalieni mambo ya kheri haya. Mpaka Mtume akamwambia abshir, abshir mara mbili, kamwambia kwa mambo haya aliyofanya, kipande cha mkate.
Kipande cha mkate. Kadhalika Mtume akasema ittaqun nara walau bishiqqi tamr, toa sadaka, toa kitu, uogope moto hata kwa kutoa nusu ya tende, nusu ya koko ya tende. Hapa nakusudia mtu asije akadharau akaona ninacho kidogo, toa hicho hicho kidogo chako na cha huyu ndio kikubwa hicho, toa. Mtume akasema hivi, walau bikalimatin tayyiba. Na imekuja katika hadithi al-hadith al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anasema ya ibna Adam, ewe mwana Adam, anfiq unfiq alayka, toa na mimi nitakupa. Subhanallah, hadithi al-Qudsi, maneno Mwenyezi Mungu. Yani hadithi hii unaambiwa kwamba qala Allahu ta'ala, qala Jibril, qala sallama, yani amesema Mwenyezi Mungu kamwambia Jibril, nenda kamwambie Muhammad kwamba mwambie waumini watoe na mimi nitatoa kuwapa. Alhadithi muttafaqun alayhi. Ya ibn Adam anfiq unfiq alayka. Na kuna malaika, mara nyingi nasoma hadithi hii na mustadhi hapa. Kuna malaika Mwenyezi Mungu amewaweka maalum kwa kuwaombea dua wenye kutoa. Nashangaa sana, anatoka mtu huko anakuja msikitini, imam, mimi nina shida, tafadhali niombee dua, kadha kadha kadha, pengine atoe 5,000 10,000. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu kaweka malaika waombe dua kwa kila anayetoa. Anfiq unfiq alaika, akasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Malaika wanamwombea kila anayetoa, Mwenyezi Mungu mpe huyo aliyotoa badala yake kubwa zaidi kama kile alichotoa. Jambo la mwisho ambalo tunalitaja, Mtume aliuliza faman ada minkum alyawma marida, nani miongoni mwenu leo kenda kumwangalia mgonjwa? Nani miongoni mwenu? Uzuri haya mambo umejipanga. Ukiamka na saumu, kile kitu ambacho ulikuwa unywe chai, kama ni maandazi mawili, kama ni chapati, kama ni pesa 5,000, zile ndio chukua, sema hii sadaka yangu. Halafu uende ukaangalie mgonjwa, halafu vile vile uende mazikoni. Jambo la mwisho ni kwenda kuangalia wagonjwa. Kama tulivyoona Abubakar radhiallahu anhu alikuwa kumwangalia Abdurrahman ibn Auf aliyekuwa naumwa. Mtume amesema katika hadithi iliyo sahihi, ma min muslimin yaudu musliman hudwatan, hakuna muislamu yote ambaye kwamba atakwenda kumwangalia nduguye muislamu asubuhi, illa salla alaihi, isipokuwa kule katika kwenda kwake atakuwa anaombewa dua 70,000 malakin, kuna malaika 70,000 wamekaa wanamwombea dua muislamu ambaye katoka nyumbani kwake anakwenda kumtazama mgonjwa muislamu mwenziwe. Subhanallah. Unakuja kutaka kuomba dua kwa imamu. Imamu mwenyewe Abdallah hajui alifanyalo. Taka dua za malaika. La yaasuna Allah ma amara, vinywa visafi 70,000 Mtume kasema wanamwombea dua katika hadithi Saidina Ali, wanamwombea dua tangu asubuhi hata yumsi, mpaka jioni. Wa in adahu ashiyatan, na kama atakwenda kuomba, atakwenda kumtazama mgonjwa kule jioni, basi malaika wale 70, salla alaihi 70,000 malakin hatta yusbiha, watamwombea dua jioni ile mpaka asubuhi kuche. Subhanallah, malaika wanakuombea dua. Wa kana lahu kharifun fil janna, Mtume kasema, na atakuwa na kitu kinaitwa kharif. Al-kharif amesema al-Imam Ibn al-Arabi, al-kharif manake ni bustani. Mtu kama huyu atakuwa na bustani peponi. Subhanallah, yule aliyekwenda kumwangalia mgonjwa lillahi ta'ala, si kwa sababu nsilaumiwe, si kwa sababu watu wote wanakwenda, si kwa sababu kenda kwa sababu ya ibada. Mtume Mwenyezi Mungu amehimiza watu kwenda kuangaliana mtu akiumwa, basi naam, na ni sunna kufika kule muombe dua na usikae sana. Usifike kule ukampa habari za mitaani, nani kafa, nani kafungwa, nani kusisia. Nenda pale dakika chache tu mtazame, umuombe dua kisha uondoke. Hiyo ndio sunna. Usifike pale ukaanza kupeleka udaku na mambo ya mjini, hapana. Kadhalika imekuja katika hadithi nyingine ambapo Mtume wa Mwenyezi Mungu alisema hivi, mtu atakayetoa sadaka zaujaini atapata pepo. Maimamu wamesema zaujaini manake ni vitu viwili vilivyotofautiana vinafanana fanana hivi. Kwa mfano chapati na andazi, katoe sadaka zaujaini.
Au mkate na andazi, katoe sadaka za ujeni au chochote kile. Vitu viwili Mtume akasema, vitu viwili alikuwa anawaambia masahaba. Akasema kwamba mtu kama huyu ataitwa na malaika. Ikiwa ni katika watu wa sala ataambiwa ingia katika mlango wa pepo wa sala. Ikiwa katika watu wa zaka ataambiwa ingia katika mlango wa zaka wa pepo wa zaka. Ikiwa katika watu wa saumu ataambiwa ingia katika babu Rayyan. Sayyidina Abubakar alikuwa pale vile vile, akasikiliza maneno haya kwa Mtume, kisha akasema, ya Rasulullah, ma ala ahadin yud'i ma ala ahadin yud'a min tilka al-abwab min darura. Hivi inawezekana mtu akaitwa milango yote hii? Ndugu zangu, angalieni namna gani Abubakar alikuwa na pupa katika mambo ya kheri. Mtume akasema mtu ambaye atatoa sadaka basi ataitwa katika milango tofauti, ule mlango ambao mambo mengi anafanya sana. Kuna watu wanafunga sana, Mwenyezi Mungu azidishie. Kuna watu wanasoma Qur'an sana, Mungu abarikie. Kuna watu wao mashallah ni watu wa kutoa toa, Mungu awabarikie. Kuna watu wanasimama usiku sana wanasali, wapo watu wa sunna, Mungu awabarikie. Wataitwa katika ile milango ambao wanafanya amali zile. Abubakar radhiallahu anhu kasikiliza wewe, ya Rasulullah, haiwezekani mtu kuitwa milango yote. Subhanallah, watu wanapigania mlango mmoja, Abubakar anapigania milango yote yote, nataka yeye. Mtume akamwambia naam, inawezekana. Wa arju an takuna anta, na mimi natarajia kwamba wewe Abubakar utaitwa katika milango yote ya pepo uingie, utachukua mwenyewe utakao mwenyewe. Subhanallah. Kwa namna hii ndio maana Abubakar radhiallahu anhu akawa mbora kuliko masahaba wote, akawa ni mbora katika masahaba Mtume kuliko wote, na akawa wa kwanza kushika kiti baada ya Rasulullah kufariki. Wa intajab, ukitaka kushangaa shangaa wale ambao kwamba wanakuja na kuja kumpaka matope na kujaribu kumtupia mchanga Abubakar radhiallahu anhu. Abubakar yuko mbali sana na michanga yao, yuko mbali sana na matope yao. Ila ndugu Waislamu, mambo manne kila mmoja anayaweza. Akiamka mtu Jumatatu anaamka na saumu yake, na anasema sasa kwamba ile pesa zangu 5,000 zile zilizokuwa nkanywe chai zile nitakwenda kutoa. Anakuja hapa anatoa, au anakwenda kutafuta maskini popote pale anampa. Tayari kisha piga ndege wawili kwa jiwe moja, kisha funga na ile aliyokuwa ale chai katoa sadaka, kisha toka zako taratibu, nenda zako hapo Kisutu, unapata sunna ya kusindikiza jeneza, na pengine kama muda upo utaswalia au hapa au kwingine au Muhimbili, na utazama mgonjwa. Abubakar radhiallahu anhu mambo haya aliposema Mtume aliposema, alikuwa hajui kwamba kuna combination hii, ilikuwa ni ada kwake. Sijui kama ninafahamika. Mimi na wewe tukifanya tunafanya kwa sababu kuna combination fulani hivi, kuna bando, maneno watu wa sasa, kuna bando la peponi, kuna bando, ndio lugha nzuri sasa watu wanafahamu sasa. Kuna bando la peponi. Bando hili linakusanya nini? Linakusanya saumu, kutazama mgonjwa, kushinda jeneza na kutoa sadaka. Kuna bando hili. Abubakar anhu alivyofanya mambo haya hakuwa akijua kama kuna bando hili. Hii ilikuwa ni tabia yake. Maanake hapo mchana pengine atakwenda kusoma Qur'ani, usiku pengine atasimama, atakwenda pengine, ilikuwa ni kawaida yake. Ndugu zangu, mambo ya kheri yako mengi. Haya manne Mtume wa Mwenyezi Mungu ametukusanyia yawe mepesi kwetu. Anaweza mambo haya maskini, anaweza tajiri. Ayuha ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka taala ya'murukum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna بملائكة المسبحين بقدسه وثلث بكم وقال في الذكر الحكيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا سيد العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم اغفر من المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allah al-'azim al-jalil yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.